Remember, after you've read a criminal, the Miranda rights. For those who are in America, you know what the Miranda rights are, okay? Yeah, the right to remain silent, blah, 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 okay? The right to counsel, you know. So after you read them, their Miranda rights, you start now interrogating them. And one of the signs of a guilty person is that staggering speech. You see, simple statements, they tend to get confused and be like, oh, yeah, oh, we, oh, I. So you see, yeah. So I've been to that field before, okay? Yeah, that kind of a staggering speech in law and enforcement, it tells that the guy is more of guilty than even, no? Haya. Again, for those who did criminology, okay, there is what we call a body language of a suspect. You see, yeah, a body language. In body language, we look at a lot of things. Okay, ability to maintain eye contact, facial expressions, okay, among other things. So we definitely know when, how, where, and even if somebody will tell us lies. So yeah. Otherwise, my name is Collins Omondi. Where? Hiyo namba hujapata?
Haya. 07.
Nimekupatia enough time to make any edits so that I prove you wrong. Aya,
07.
Aha.
Okay, ile yenye iko kwa hiyo simu sasa nilikuwa nina nini ninajaribu kuangalia kaa iko hapa. Umeandika 07?
Umesoma namba, what do you mean nimeandika 07?
Haya, 0722.
Bana wewe unanipima ama?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kaa chini, siwezi kaa chini, naenda kula. Hi, karibu. Bye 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 bro, thank you so much. We are going for lunch, guys. I'm just waking up nini. I am waking my paraphernalia na wadanganya nimeshiba. As in, unajua ukienda kula kuna venye unaongeleshanga tumbo. So hii nakula nataka niweke tumbo kwa harakati ya kutafuna. Then nitoka niende kukula hivi. Sawa? Kuna anashinda amenipigia. So twende tukule nini? Guys, twende tukule nini pale? Kwa ile kibanda yetu. Because nikienda kwa ile hoteli ni mbali na nasikia njaa, so they have to prepare in advance and they cannot when I'm not there. Si ugali. Nikisha kula siwezi kula ugali. Sasa siwezi kula, nitakula ugali usiku. Leo nakula pilau. Yeah, pilau right away. Yaani nikule pilau. Ndio usiku nikule ugali na samaki. Pork chops ni Monday. Oh, yeah. Hapo nikusalimia, si nikupandisha hapo ukitaka kuongea.
Kwani unakula mara ngapi kwa siku? Justo. Nini tulifaa kwenda kuleo na leo hakukuwa na barabara. Tuende kesho alafu tushughulike. Sasa nipigie offline. Umuntu ko friendly to the Nyansi. Kuuliza.
Eh, Collo.
Nilikuwa nakuuliza. Kesho tuende huko, leo hakukuwa na barabara asubuhi.
Hata niko huko.
Ah, ushafika huko?
Eh, alishatolewa huko.
Atolewa wapi?
Tukamleta Mata. Sasa Mata tu saa hii tunamtoa huko. Tumpeleke huko Wilson Airport huko juu.
Airport hiyo ni hospitali gani?
Kuna hospitali hapo wametulivaa kwenda huko Wilson Airport, ni private.
No. So sahi ameanza kuona ama akoaje?
Anaona tu kwa umbali, anafungua macho akifunga. So ndio hao wametuambia wanataka 50K ya kuanza kumtibu. Sasa tuna raise raise hapo, akina Ivanzo wanaongea mbaya, ndio maana nimekutumia hiyo link uingie na wewe group usikie venye.
Ah, niweke waongee nikiwa hapo. Niweke.
Sasa si ndio nakwambia nimekutumia hiyo link.
Wacha ni join tu waongee nikiwa hapo. Ati unasema nini mbaya?
Ah, bana watoi pesa, unasikia hao watu walitoa 600 600 mara ya kwanza. Wakakuja wakatoa sijui mwingine akatoa 1500, mwingine 1300. Na hivyo ndio watu wanasema ati wametumia pesa mingi. Sasa
Wacha waongee nikiwa wewe ni sasa waambie wa type. Hebu waambie wa type nisikie wa type ni. Waambie wa type. Mimi nitawaambia ukweli. Unajua mimi nitawaambia ukweli. Unajua siogopangi.
Sasa ndio tulikuwa tunataka hiyo 50K tuone kama ataadmitiwa aanze kutibiwa. Ndio tu sasa ndio main contribution ndio tujue ni ngapi watahitaji ngapi ndio ametibiwa. So ndio ambulance imekuja huku, tunataka kutoka huku kuenda hapo juu.
Mko na nani huko?
Tuko na kina Joseph na ule ndugu yake Isaac ule mdogo na baba yake.
Oh. So
Ndio tunashughulika kuona itakuwa
Ngoja nikupigie offline. Remember, after you've read a criminal, the Miranda rights. For those who are in America, you know what the Miranda rights are, okay? Yeah, the right to remain silent, blah, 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 okay? The right to counsel, you know. So after you read them, their Miranda rights, you start now interrogating them. And one of the signs of a guilty person is that staggering speech. You see, simple statements, they tend to get confused and be like, oh, yeah, oh, we, oh, I. So you see, yeah. So I've been to that field before, okay? Yeah, that kind of a staggering speech in law and enforcement, it tells that the guy is more of guilty than even, no? Haya. Again, for those who did criminology, okay, there is what we call a body language of a suspect. You see, yeah, a body language. In body language, we look at a lot of things. Okay, ability to maintain eye contact, facial expressions, okay, among other things. So we definitely know when, how, where, and even if somebody will tell us lies. So yeah. Otherwise, my name is Collins Omondi. Where? Hiyo namba hujapata?
Haya. 07.
Nimekupatia enough time to make any edits so that I prove you wrong.
Aya,
07.
Aha.
Okay, ile yenye iko kwa hiyo simu sasa nilikuwa nina nini, ninajaribu kuangalia kama iko hapa. Umeandika 07?
Umesoma namba. What do you mean nimeandika 07?
Haya, 0722.
Bana wewe unanipima ama?
Si ndio hiyo 0722.
Soma namba wewe.
666.
Oya.
48 48. Ah, Collo.
Collo kuna mambo.
Haya.
Ah, nani Liz Wanjiku? Eh? Elizabeth.
Collo.
Wewe ngoja niongee na bibi yako Elizabeth.
Yes.
Eh, popoleni lakini ona Liz, unaona mimi I'm so sorry but sipendangi watu waongo. Sasa unaona ubaya Benja ni Benja anajaribu kucheza na akili yangu. Unaona vitu anafanya sasa hii nilikuwa nafanya 10 years ago nikijifundisha uwizi. Okay, so usiseme ati namkalia sana, yeye ndio.
Collo, mbona unanifanya?
Sasa nyinyi mmeona. Sasa nimewaambia guys. Nimewaambia. Okay?
Hello.
Nimewaambia. Sawa sawa. You see, there is something, let me tell you something, okay? There is something in we panga nguo za wenyewe vizuri na mtoe kwa hii nyumba. There is something in psychology. There is something in psychology called the Murphy's Law.
Hata nikuonyeshe vitabu zangu hadi sasa. Leta nimuonyeshe vitabu zangu.
Tulia.
Simu kwanza.
Ah, oya. Wewe timuliki jamaa usipeleke simu.
Nikuonyeshe vitabu zangu.
Tulia.
Toa.
Guys, tulia. Tulia. Tulia.
Hata nikuonyeshe vitabu zangu.
Tulia tena vitabu wewe. Kwani wewe unaenda shule na umesema unaenda mjengo?
Like, mbona unasema Collo, mimi nataka tu nikuonyeshe
Calm down. Wachana vitabu bro. Wachana vitabu. Wewe calm down. My name is Omondi Collins, sawa? Calm down. Sasa sasa
Collo, umefanya hadi nasikia vibaya. Like nasikia naona ni kama
tulia. Tulia, tulia, tulia bro. Tulia, tulia. Tulia.
Ati panga
Tulia.
Mbona Collo like unitrust ati panga vitu za wenyewe.
Ndio nakwambia tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Umeshatulia? Haya. Sasa there is something in psychology called the Murphy's Law. The Murphy's Law inasema kwamba if something is to go wrong, it must go wrong. Mnanisikia vizuri? If something is to go wrong, it must go wrong. Sasa that is exactly what is happening here. Something is to go wrong here. That is known as the Murphy's Law. Wale walisoma kidogo. The Murphy's Law states that if something is to go wrong, it must go wrong. Now listen. Mlijoin hapa vizuri sana. You give us a very bad impression of life. You see, you give us a very bad impression of life that you see, you guys are suffering, you don't have a gas, you don't have anything, you don't have, as in, you have absolutely nothing. But then the body language, the dressing code of your girlfriend, the verbal cues, listen, okay? You see, I know a person who is suffering, and I know a person who is not suffering. My friend, I've suffered. At the same time, I haven't suffered. Wachana birth certificate zako.
Ndio
So what is happening in this house is this. Let me tell you what you don't want us to know. Number one, either this house to belongs to a certain caretaker, a certain guy given by the parents, a boy whose parents are constructing a house that is not yet complete. Sawa. A very small house that is set upon a construction site, a house that was just constructed to maintain a land, a piece of land ilinunuliwa, mtu akajenga tu nyumba nyingine ndogo ya ku Okay.
Ui.
Haya.
Wacha nikwambie.
Or it can be a store, okay, among other things. Sawa. So you see, hebu nisomee namba hiyo kiatika tena. Hebu somee namba tena.
Collo, mi acha tu nikwambie ukweli. Collo, mali imefika, umeona na kudanganya.
Nisomee hiyo namba. Nisomee hiyo namba. Nisomee hiyo namba.
Kusomea Collo. Collo, mimi nimekuambia ukweli. Kama nakuonyesha hadi certificate.
Bro, calm down. Nisomee hiyo namba.
Looks hazifai kukuonyesha mali tumetoka.
Mpaka certificate zangu. Surely inaweza
Oya, bro, nisomee hiyo namba. Nisomee hiyo namba. Nisomee namba.
Kolo, mpaka certificate yangu. Hata
Bro, sasa okay. Bro, Leave certificate out of this.
Iko hivi.
Nisomee hiyo namba. Okay, nimeacha kukujaji. Nisomee hiyo namba. Nisomee hiyo namba.
Unachukulia ni kama tunaweza kuwa tunakudanganya. Like
Nisomee hiyo namba.
Mpaka nakuonyesha.
Nisomee hiyo namba.
Rudisha screen babe.
Hey,
Nisomee hiyo namba.
Acha nikutengeneze hii nini. Shika. Shika uongee na
Nisomee hiyo namba tena.
Collo.
Collo ananichukulia vibaya, ananichukulia ni kama mi siwezi nini.
Ndugu yangu, nisomee hiyo namba.
Acha nimlete hizo Tulia nilete hizo sufuria.
Sufuria unapeleka wapi?
Sufuria.
Collo uko sawa.
Ai, ai, ai. Nisomee hiyo namba. Nisomee hiyo namba ya caretaker tena. Nisomee, wewe fungua kamera madam.
Sawa, narudisha hivi.
Nisomee hiyo namba. Nataka kusomea hiyo namba. We, hii inakaa zile nyumba zinakuanga rooftop huko. Zenye inakuanga imejengwa either store alafu caretaker anakuja anajifanya anapea best yake aishi hapo. So, nisomee hiyo namba.
Collo, najua ni kweli wewe unaona basi kuja usiku juu watu hawezi kaa kwa nyumba ya caretaker usiku.
Nani bro? Nani ajui Nairobi? Nairobi naweza fukuza watu nje, watu wote kwa apartment. Nikae peke yangu kwa apartment. Ni act mpaka nimalize. Soma namba ya caretaker. Hiyo namba umenisomea. Soma hiyo namba.
Hata si, acha akuje.
Ameenda wapi? Atikuleta sufuria.
Nakataa.
Nyinyi, madam, you see mimi na genuine, mimi nimesaidia watu TikTok. I know what is genuine and what is not. Sawa? Ukisikia nimekuitisha namba ya caretaker, wewe toa ujinga hapa, ujua tu mambo ni baya. Ukisikia nime because I know very well, hata huyu jamaa sasa arudi hapa, hawezi soma the same number. Atasoma kitu kingine tofauti. Haya, either ameenda kuongea na huyu jamaa kwa huko nje, ati ashike simu, awezani na mimi. Nitamuuliza plot number. Nitamuuliza plot. Awezani na mimi. Sawa. So, in other words, mkitaka tu usaidizi kidogo mnasema tu mnataka usaidizi, lakini msiseme kwamba mnateseka hivi nimeiweka. Ati hamuna gas, hamuna sijui nini, hamuna. Sasa mimi nikashindwa na hii dress huyu dem amevaa. Ni dress ya mtu kukosa gas kwa nyumba? Hii dress
Okay, looks hazifai kukuonyesha like hatuteseki. Unajua mtu anaweza kaa vizuri nje na ndani yako tu nini.
Oh, na vikombe mbili za plastic.
Kai, Collo tuko je.
Unafikiria sisi ni wajinga? Unafikiria sisi ni wajinga, si ndio? Ati wako na vikombe mbili za plastic. Eh? Hawana anything. Nyinyi hamnijui vizuri. Mnajua kwa nini naitwanga conman? Unajua kwa nini mimi naitwa conman?
Ni sawa.
Okay, just be honest. Just be honest. Do you sleep there?
Yes.
Aya, mumekaa kwa hiyo nyumba for how many months?
One year.
Exactly one year.
Yeah.
Aya, sawa, tulia. Kaa tu hivyo kwa kamera, tulia. Tulia, kaa hivyo kwa kamera. Oya Benja.
Ameenda. Ameenda narudi.
Ameenda na namuona mbele yako. Hebu flip kamera.
Hayuko mbele yangu jamani.
Kwani mimi ni mwenda wazimu nikikwambia ako mbele yako? Mimi ni mwenda wazimu nikikwambia ako mbele yako na mimi namuona.
Collo utaonyesha mambo.
Kwani mimi ni mwenda wazimu nikikwambia namuona? Msichana, kabla uzaliwe nilikuwa nimezaliwa. Kabla ukuwe mwizi mimi nilikuwa mwizi sugu. Sawa? Kabla nikuwe mwizi nilikuwa mwizi sugu.
Ati hayuko na nakuona kwa na mimi naangalia mtu mpaka hapa. Okay, I am an interrogating officer. Naangalia mpaka hapa ina reflect mtu ako mbele yako. Inipe iko pia nini ni ameenda. Saa hizo namuona kwa macho yako. Hawa wanijui guys, hawa umejua wanijui. So mbona mdanganya watu? Hebu lete Benjamin hapa. Hebu kwanza nipigie askari wa Saika police station. Nyinyi mnijui basi vizuri. Officer Cheruiyot. Nyinyi mnijui. Cheruiyot, Cheruiyot. Mbona mkuja mdanganya watu eti mnaishi hapo?
Right on time.
Ako wapi? Mlete hapa haraka haraka.
Ayuko.
Guys, let me call this officer. Kidogo nionyesha watu mimi tulieni.
I'll be there next to you.
Haya Collo. Collo amenibo.
Nimechoka.
Hebu songa. Sasa mimi na kesho si akuje ajione. Ajione kama tunamdanganya asiwahi tusaidia. Kama tunamwambia ukweli atusaidie kuanzia kesho basi. Mi hata nashindwa like unajua mi acha nikwambie tu.
I told you. That is why before any day, anytime, anywhere on earth, mwanze kubebewa na sympathy na emotions, mniwachange hizi vitu. I told you, any day, anytime, before mwasijui number, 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 mniwachie hizi vitu. Namba, mara namba, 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 mniwachie hizi vitu. I'm the greatest con man of all times. In as much as these things are concerned.
Collo, kuja kesho. Collo, kuja kesho. Ona Collo.
We, fanya aje? Fungua kamera.
Fanya hivi, kuja kesho.
Ah, fungua kamera.
Kuja kesho.
Fungua kamera. Ah, fungua kamera.
Maybe hiyo kitu imenibo. Like unanisaidia alafu tena Collo uamini na nimekwambia ukuje uconfirm.
Fungua kamera bro, bro. We, Okay, nikuulize.
Hiyo si poa.
Nikuulize.
Niulize tu Collo, lakini hiyo si mi ati naishi kwa nyumba ya kama store.
Wewe na mimi, wewe na mimi, nani anafaa kasirike?
Mi nakasirika juu mbona unasema ni store mpaka nakuonyesha certificate zangu.
Swali ni wewe na mimi, nani anafaa kasirike?
Surely.
Haya, wacha kwanza so umesema unakaa hapo opposite kwa plot ya Kidero.
Surely. Mi hata si wewe umesema hivyo ni sawa.
Ah, umesema unakaa wapi wewe? Hmm? Umesema unakaa wapi? Bwana, ongea kwa sauti. Umesema unakaa wapi? Unaitwa Benja, si ndio? Okay. Opposite kwa Kidero. Guys, umechukua hizo screenshot za hiyo nyumba. Opposite kwa Kidero. Okay. Si unaona wameshuka? Niliwaambia vizuri sana. Hizi vitu mniwachiange. Mi TikTok za kusympathize na mtu sinanga. Mnaniwachia hizi vitu na take over. You see, now he's trying to play a reverse psychology, forgetting that I am the pioneer of it. He's trying to play reverse psychology on me. That, oh yeah, ndiye amekasirikiwa. That is why I'm asking him a very useless question, that between him and I, who is supposed to kasirika? You see, ladies and gentlemen, honestly, the dressing code of that lady gave us a notion of a person not staying there. The perception that I created kwa akili yangu, huyu dem aishi kwa hiyo nyumba. Guys, I know I've lived in these nini slums, almost all of these slums. I know how people dress in those zones. I know. I know how somebody will treat such a dress. Anafika kama ameitoa. I know. So the moment you tell me at yo, and that is why you see she brought a certain narrative that sio mtu akiliishi hivi si lazima avae hivyo. She thinks that we have not been to that kind of a life. Si niliwaambia? Niliwaambia. So hiyo nyumba unapatanga either ni nyumba iko huko rooftop, zile zenye zinajenganga huko mwisho, alikuwa anataka kuweka store ama something. Hiyo nyumba unapata maybe ni ya caretaker. Sasa wamepea marafiki zao zile tu vijana tuchokora, zile za kupiga watu ngeta usiku ndio wanaishi hapo and so forth. Sawa sawa. And so forth. So msinipelekange na haraka. I know how to deal with such people. Msinipelekange na hivi haraka haraka ati you want to go very far. I know that is why you ski. Nilimwambia hapa amefika mwisho when I told him to reread the same number he read as caretakers. Hangesoma the same number because he was cooking figures, ile namba iko mteja. You see, very fast when I ask you for caretaker's number, definitely unapiga tu number randomly. For example, let me tell you what people do. When you ask the nipe number ya caretaker 07 12 13 46 59 92, alafu anapiga. Inamwambia
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Hivyo. So una guess tu namba hivyo haraka haraka tu unasikia vile nasema, alafu unasomea Collo that number. Collo atapiga pata ni mteja. You understand how we do it in Nairobi? So definitely the reason I was insisting that arudie namba ya caretaker, I knew very well that that number is not going to be the same number he read for the first time.
That is why he refused to read that number. Sawa? Because ni number add number zenye una cook tu 0745 90 12 36. 07 hiyo hebu tupige 0745 90 12 36. Hivyo tu. Just like that.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hivyo. Sasa akishageza haraka haraka, so but hebu acha niangalie call, wacha niangalie, anaenda anapiga hizo number off tu. Then anakusomea the same number amepiga hapo. Ukimuuliza arudie namba hawezi kuambia. He cannot because hiyo number ni namba amecook. Sawa? You guys should be aware of these things bana. You should be aware of this thing. That is why he could not reread the same number. Nilikuwa namwambia arudie hiyo namba. Hangewezana. Sawa? Eh. Watu ni wakora. Hii hapa Kenya kama hujakuwa vizuri. Watu sasa huyu naye ameniletea mwanaume ako na muscle. Huyu anakaa aje?
Yawa Collo ni promote waru, biashara imelala yawa. Biashara imelala. I named my redeem. Hey. Collo. Collo.
Sasa nikuulize ndugu yangu, juzi ulikuwa kwa saluni. Sasa una
Woyawa Collo ni baia basi hata mama mjane yawa.
Kwani mama mjane ni mimi ni bwana yake?
Nimetafuta Obidan sijampata.
We ni mjane ama?
Eh.
So hebu simama, hebu songa kwa kamera tukuone umevaa nini?
Yawa niko biashara Collo, usiniingilie sana.
Na kwani waru zinauzwa kwa boma?
Inauzwa, si ndio? Hii ilikuwa gunia mzima nimeuza, inaelekea kuisha.
So mbele ni wapi na nyuma ni wapi?
Ni how much? 600, 600 ndoo moja. Collo yawa.
Siku hizi nimeanza kuhost mazinga umbwe. Sijui shida inaweza kuwa ni nini.
Basi unajua zingaumbwe anachili na zingaumbwe mwenzake. We ushawaiona ng'ombe Collo, ushawaiona ng'ombe anakaa na paka? Ushawaiona ng'ombe amekaa na mbuzi?
Hii haina kamba.
Si ng'ombe ukaa na ng'ombe mwenzake?
Haya, wacha tuendelee.
Nauza waru yawa. Nauza waru yawa Collo.
Toka hapa, mashoga wenzako wanang'ara kwa kijiji, wanaendesha GLE, wanaendesha Mercedes. Wewe filter imekukataa kwa kijiji. Shoga wenzako wako na nini, Range Rover Sport. Shoga wenzako ni ma MC. Shoga wenzako wanadinywa Minnesota, wanadinywa Maldives na South Africa. Shoga wenzako kwa South Africa, wewe umekuja hapa kupanua mkundu ati unauza waru. Ni mimi nilikupeleka kwa kijiji? Ha? Ni mimi nikupeleka kwa kijiji Oludmer? Ng'ony guok. Guys, msupport UDM. UDM ana Hebu punguza sauti kidogo.
Words. So yesterday that I did not talk knowingly, okay? I did what I know. Because at the end of the day, or share. Unaachana nayo tu, you just keep quiet. Hata ukiamua sasa, okay, wacha niongeleshe huyu, what grounds are you going to talk about? Huh? Hakuna. So I'm sorry guys, niliwa let down, nilinyamaza yesterday. Yeah. Nilinyamaza because of a reason. I did not see any reason to respond. Sawa sawa. Yeah. Peter Kioi, Peter Kioi maze. Peter Kioi, acha nikwambie. Wacha kutusi Geoffrey Mosiria. Mimi aki woi. Woi. Haya, sawa sawa tu. Wacha kutusi Geoffrey Mosiria. You see this kind of tabia uko nayo maze. Sawa tu. Nimeona na video Geoffrey nani Peter akitusi Geoffrey Mosiria. Nikasema yenyewe that is when the Murphy's Law come into action. That if something is to go wrong, it must go wrong. Kitu kama ni ya kukufa ama ya kuharibika ama ya kuto. Yani, if something is to go wrong, guys, it must go wrong. It must. If your fate is written, it must happen. It must happen. It must, my friend. Hata watu wajaribu aina gani, it must happen. It must. Ni kama zile horror movie. Okay? When a horror movie, if something is to go wrong kwa movie, it must go wrong. Okay? So, me, I'm really praying that mambo iende salama. Sawa. Otherwise, sisi we are ready for anything. Tuzaliwa tutalea. Yeah. Ndio. Landlord yamechangiwa. Mama ute ute. Hawezi elewa chana. Haya, nimemaliza. I have an appointment somewhere with some thieves. Naenda. Koroni aje poa. TikTok ifunge muone kuisha. Wewe you saw me at night. Wewe uliniona usiku. Uliniona usiku. Hebu ulizia ulizia around. Ulizia ulizia around. Wewe unijui vizuri bana. Uliniona usiku.
Mimi sikai Kayole. Mimi ni kutawala. Mimi sikai Kayole. Ita kitaka Kayole. Ita kitaka Kayole. Naambia ito kora. Ita kitaka Kayole, mimi sikai Kayole.
Angalia mtu mwenye anasema kai Kayole. Unaangalia tu hiyo unasema Mungu nifundishe kunyamaza.
Ute. Basi. Umetoroka mchango. Kuja nitoe nyonge, sawa. Sijatoroka mchango, sijaona kitu cha kuchangia hapa. Chandelier zimekaa. Ah, ni mimi niliweka hivyo juu ya urefu. Nilifaa kuitoa hapa, inafaa ikuwe refu hivyo. Okay? Yeah, ni mimi niliweka. Huyu boy wa loves kitchen. No, kitchen comes with cleanliness, my friend. You cannot love a kitchen if you're not a clean person. Ulidinyo home and away, yeah. Mama ute. Ni mama ute. Ay, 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 ay. Nilisikia Cindy akiambia mtu jana eti side mirror ya gari yake inanunua stock ya mtu ya pombe. Yenyewe sometimes you can say that. Unaangalianga tu na watu wenye wanakuambia wamesijikia kule kule kule. Unakumbuka tu even the cost of a bush ya gari tu. Hiyo bush ya mbele. Unakaa chini hivi unaangalia hata cost ya hiyo bush peke yake. Hiyo bush ya mbele peke yake ukiangalia cost of it alone. Ukiangalia mtu yenye anakuuliza unanyamaza tu. So sometimes silence is the best, guys. Okay? Yeah. Sasa zingine unaangalianga tu. Okay? Saa zingine unaangalianga tu mtu mwenye
Unaangalianga King Master akipayuka hapa TikTok. Atio kia ye kai kayole ye kia ngo kia, alafu unakumbuka tu hata
full tank yako ni pesa ngapi? Naamua tu kunyamaza. Naamua tu hapa siwezi ongea tena. Unakasirika tu nakumbuka, kwani how much do I fuel my car in a week? And what is this one saying? Unaamua tu usi klasi yako. Haya guys, tunatoka. Hizi nitakunja kukunja baadaye, lakini nimechelewa. Siwezi kunja hizi saa hii, wewe nitaweka kwa viatu baadaye.
Na DJ hapo. Guys, tap your screen, share the live. Welcome to impromptu wedding. In America, Karagosi, kuna kitu inaitwa drive through wedding. Unajua drive through wedding? Munapitia tu nini hivi, wedding inaendelea. So hii ni drive through.
Yeah.
This is a drive-through wedding, guys. Everybody tap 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 and share the live. Na mbona wanasema yes, in Las Vegas kuna kitu inaitwa drive-through wedding. Budget very friendly. Mko na ugali ya jana?
Eh?
Kuna ugali ilibaki, hiyo ndio keki.
Auka.
Ah, hiyo ndio
Nataka tukule vuchieni saa hii.
Eh.
Sisi acha nikwambie, sisi jana tulishiba maneno ya watu, sasa hatukupika kitu yoyote. Tulipika tu ile nala ya mchana na tukamaliza hiyo story. So ni hiyo tu.
Haya. Ule mtu alikuwa anatuma ile do aliwatumia ama ilienda wrong number?
Okay, tuliekewa namba hapa hivi, nikakuwa nimeandika namba yangu, akaeka namba ingine hapa hivi ikaenda wrong number. Saa hizo ninapigwa pressure huku ikaenda wrong number. After imeenda wrong number, wakiwa wanataka kureverse, watu wanaambia nani? Wanaambia na huko. Hiyo pesa ikirudi, muzi nini? Muzipatie hao. Hiyo pesa ikirudi, wewe fanya nini? Wewe chukua huu nini upatie watu unga na tukadrop. So alitudropisha tu, so tukasema ni sawa. Unajua vitu zingine huwezi pigania na si yako, ilikuwa ikue lakini si yako, so I gave it up.
Mbona wanasema nyinyi ni wana comment wezi wezi, mumeibia kina nani?
Waulize, waulize. Sasa tunaweza iba na tuishi mahali hapa. Sahii hata hatuna hiyo complain ya ati nini. Yeah.
Collins aliwachangia.
We Collins, okay. Auka. Wacha nijibu tu kulingana na vile wewe huko ndio at least ukiniambia nieleze nitaeleza. Collins si kwamba alikuwa anatuchangia. So ili ni platform vile wewe umetupandisha hapa nikasema tuseme ukasema fungua kamera. After hapo ndo comment section wakasema tu story ya si vile tunaona hapo hivyo, hapo ni ndani ya mainje. Nikazungusha nyumba house tour, wakasema kai apin number. Hivyo tu kupin number wakanitumia pesa. So hata hizo pesa zenyewe sikuwa nimeomba. That's all. After hapo vile sasa walikuja wakaanza kusema ati nina
So aliwanini pesa ngapi?
Okay, pesa ilikuwa inatumwa hapa
like whatever mlipata kwa platform yake.
6K.
6,000. Okay, not bad.
Yeah.
Na Emashir?
Yeah, but they refunded it. Kwa Emashir, Emashir tulitumiwangwa hiyo siku hatukuwa na mama. Hiyo siku nilikuwa peke yangu, so wasiseme wezi. Hiyo siku ilikuwa mimi na mama. Ni mimi peke yangu. So kwa Emashir nilitumiwa ya biashara.
How much?
Na ya biashara nilikuwa nimepatiwa huko hivyo ilikuwa 25,000 nianzishe biashara.
When was that?
Yeah.
Ilikuwa lini?
So,
Hiyo ilikuwa lini mlipewa 25K?
Ilikuwa around hapo hivyo kitu kama Januari, kitu kama Januari huko.
Ulikuwa unafaa uanze biashara gani?
Kitu kama Januari ni kitambo.
Mlikuwa mnaanza biashara gani?
Ilikuwa ya mayai of which nilikuwa nimeshanunua hapo. Ya mayai.
Ulifungua? Ulifungua biashara?
Nilifungua, niko na hadi trolley kwa mama. Yeah. Nilifungua.
So trolley inafanya nini kwa mam na ilikuwa ya biashara, ndugu yangu?
Okay, trolley ilikuja ika au nikiwa nimeexplain jana. Trolley nilikuja nikitembeza mayai. Okay, nikitembeza mayai. So nikaenda nikauza nini, nikauza inaitwaje mayai mahali penye mse mwingine anauza, cause mimi nilikuwa nauza mayai na zile waru zile chemsha. So after hapo nikiwa naziuza Nilikuanga kumbe nauzia mahali penye mwingine anauza, na nilikuwa napita tu passerby nikisukuma hiyo troli. Nikakuja nikasukumanishiwa nini troli yangu ikavunjika, hizo maglasses ikakuwa demolished. So after hapo ndio nikakuja nikarudi kwa live. Kurudi kwa live ndo nikaambia nani, nikakuja kuambia akina nani, nikachukua simu ya mkopa, hata ndo hii yenye tu bado natumia. Nikasema acha nifanye nini, acha nichangamke ni uze hiyo mayai yenyewe. Kukuja huku hivi kwa hii simu ya mkopa, vile nilifungua live nikaambia akina Emma, nikaenda nikapata Emma na Nyakwaro wakiwa live huko, nikawaambia oh Emma, simu yangu imeibiwa na nimechukua mkopa na niko na bad news. Akasema kijana wetu, bad news gani? Nikamwambia unaona zile pesa mlinichangia, nilikuwa nimeshanunua troli kwa msee mwenye hata alikuwa hapa kwa live akisema troli nauza na iko huku hivi Roysambu. Nikaendeanga troli. Sasa vile nimekuja nikiwa nauza troli mayai ya nini kwa troli, troli yangu ilisukumwa hapa Kayole Junction ikavunjika, ikaangusha hizo mayai.
So nini ilisukuma trolley? Like ilisukumwa aje? Gari, mtu alisukuma, like what happened?
Ilikuwa ni kama kung'ang'ana like toka kwa stage yangu, na mimi saa hizo hata sikuanga na ubaya, nilikuwa nataka kuji explainia like hata nimalize kugonge huyu mayai alafu mi niondokee huku, unaona?
Do you have a picture?
Nini hiyo?
Do you have a picture? Like ulipiga picha yenye tunaweza ona?
Auka.
Okay, Nini picture yenye ninaweza kwambia?
Yes. Aha.
Picture naweza kwambia singepiga juu unaona troli ilikuwa imeangushwa wakati nilikuwa hapo na simu, kwa sababu nilikuwa nimeiweka kwa kibeti fulani, hiyo simu ilikuwa imeenda. Unaona, nilirudi mkono tupu, nikaenda nikachukua hii simu. Hii simu ni ya mkopa. Hata saa zingine ninapigianga Dizi, namwambia Dizi, nimelemewa na kanini na simu yangu kulipa, nisukumie, so yulipo 90 daily. Unaona?
So uko na Uko na iPhone ya lipa ya mkopa ama ni simu gani?
Haya. Hii inaitwa HMD. HMD ni hii hapa. iPhone gani akiwa layauka? Ni HMD, hata box iko hapa.
Okay. So unasema uko na iPhone.
Ni HMD. Ni HMD.
Auka.
Siwezi kuwa na iPhone ya iPhone ndogo actually siwezi.
Okay. Collins.
Kidogo.
Collins, ongea. Aha.
Aya, so good morning or good afternoon or good night from wherever any of us is watching.
Good morning. Good morning.
Now, guys, I want to be very honest, okay? Number one, mimi ni mtu ambaye mimi nasaidianga watu from all sorts of this world, regardless of your financial or ethical background. Now, huyu kijana ama hii familia wanaitwa sijui Makaragosi family. Sijawahi dispute familia yote TikTok. Sijawahi sema watu ni waongo, but for the first time in historia, I don't like how these guys are trading on this platform, thinking that we are fools. You see, wewe ulisema unaitwa sijui nani wewe, sijui Karagosi, sijui jina yako, lakini let me tell you, ulikuja kwa platform yangu, we did what we could do depending on the situation that you brought to us. Ulikuja ukadanganya kwamba hiyo ni nyumba yako, ati nyinyi mnaishi hapo. I gave you some very serious questions to respond to. I asked you, number one, kama hiyo ni nyumba yako na unasema uko rent arrears, nipe namba ya caretaker nimpigie. Ukanisomea namba yenye haungerudia tena. In other words, you guessed the number that you could not read again. Number two, watu walikuchangia pesa out of good heart. Four of them called you, ukawatukana vibaya sana, ukasema ukitaka pesa yako kuja kwenye naishi. Number three, unaona mimi na uka ama host yeyote uko kwa platform yake, we can build you or we can destroy your TikTok presence completely. Sisi ndio comment section inatusikiza kuliko venye watakusikia. Tukiamua tuseme hao watu watoke TikTok, hata by jioni hamtakuwa hapa. Tukiamua saa hii tuseme nyinyi tuwafukuze kama umbwa, hamtakuwa kwa hii platform.
Therefore, I don't like the way you diarrhea on people just because mtu amekuuliza swali, "Hey, hii nyumba unasema ni yako?" Because I can believe me or not, these people are not staying in this house. Hii nyumba ni store. Hii nyumba ni store kwenye wanaishi. Hii nyumba ni kama unaona nyumba zile zinajengangwa rooftop. Building ikimalizwa, mwenye nyumba anaamua kujenga nyumba nyingine huku juu alikuwa anaekea mabati or something like that. Okay, ama ya caretaker. So these ones wamechukua opportunity ya kutumia this house. The friend of this lady called me. Rafiki ya huyu dem alinipigia simu. Sawa sawa. Akaniambia, "Collo, hao watu hawaishingi hapo." Okay? There is how they are related to the house, but hawaishingi hapo. Because ile siku nilimuuliza, "Bro, bibi yako design amevaa vizuri na hii vumbi iko kwa hii nyumba. You want to tell me mnaishi kwa hii nyumba?" Hakunijibu. Akaniambia, "Oh, we cannot judge them on how they dress." Sawa sawa.
But Collo, wanasema si huyu, kwani kuna watu wangapi kwa hii nini jamani?
Guys, this is the Karagosi family that I hosted. Mwachane na wale wengine wa mwenye bibi yake akona cerebral palsy. I am a person of sound mind. Sawa sawa. I am a person of sound mind, sikunywangi pombe na siendangi pale popote. So nikisema kitu na ni huyu mtu, kwani mimi ni mwende wazimu ama? Wewe Karagosi family, nilikuhost ama sikuhost? Wewe bro, si wewe ndio tulichangia platform yetu ukaongea vibaya?
Collo, unaweza sema hii ni store. Unaweza sema hii ni store. Surely.
Nakuuliza, wewe ndio nilikuchangia ama sio wewe?
Hii ni store.
Collo. Collo.
Ni yeye.
Collo, Collo.
Unaweza sema hii ni Blessing akiwa live.
Tulia.
Mimi naweza ishi kwa store.
Tulia.
Surely Collo tu
Tulia.
Auka. Auka.
Tulia, Collo, Collo.
Mimi sitaki vita, siku hizi na avoid vita.
Collo.
Ah, Blessings, kidogo nimalize tafadhali nishuke tuko hapa kwa juu.
Collo.
Auka, siku hizi na avoid.
Usishuke, Collo. I have something to add.
Ngoja kidogo, Nyamaza kidogo.
I have something to add. Favoring whatever your argument is. I have something to add.
Auka, siku hizi nimeavoid Blessings kidogo.
Eh?
Nimeavoid kuargue mpaka sijui.
Okay.
Tafadhali Karagosi family, I wish you the best on this TikTok. But you see this comment section mnatukana. You see this comment section mnafikiria mtaibia. Hawa ni wezi kualiko. You see this comment section, wewe unafikiria utakuja hapa you carry the sympathy. Sympathy tumeona hii TikTok, my friend. Watu wamelia hii TikTok, wametuonyesha mpaka uchi zao for sympathy. Kwa hivyo tafadhali tu, tafadhali tu, tafadhali tu usikuje hapa na uwizi.
So
Kama unataka support, because Auka, this guy has been supported twice or thrice. Kuna watu wengine pia wanafaa usaidizi. Yeye anasema eti nini? Eti troli ya mayai ilivunjika. Ako na picha ya troli ya mayai? Ama hiyo troli venye ilivunjika siku na mabakio? Hapo kwenye anaishi siku na mabakio? Iko wapi picha ya hiyo troli? Na troli ikivunjika, kwani how much is it to replace hiyo kio ya troli?
Acha.
Anyway, ni sawa. Na nimeenda, I wish you the best.
Ngoja Omondi, ulisema wakiwa pale kwako uliuliza maswali yenye hawakujibu. Nilisikia wakisema
Nilimwambia nipatie namba ya caretaker, anasema ako na arrears wanalipa 1500 per month. Nikamwambia nitumie namba ya caretaker nimpigie. Sawa sawa. Haya, akanisomea namba, hangerudia tena. Umejua zile mtu anagezingi namba, hangerudia tena. Nikasema ni sawa tu, mi sina shida, watu wakaendelea kwa support. Ni walikuwa wanaongea vibaya jana kwa ile live ya Mnyambo, sijui Mnyambo kianga ule jamaa. Walikuwa wanaongea vibaya sana na nikasikiza nikasema ni sawa tu, one day mtaitisha support kwa platform yoyote. We are enough kuambia comment section to support you.
Ilikuwa live ya Kamambo.
We are enough.
So nani Karagosi, are you paying rent?
Mimi okay.
Are you paying rent?
Yeah.
Tuanzie hapo. Unalipa rent?
Sahii silipi, askofu, na nilieleza hata jana kama kuna mtu alikuwa hapa kwa live anaweza kuambia hata Kamambo, I said to Kamambo, sawa? Silipi kulingana na vile nilikuja nikaambiwa naishi kwa store and the person mwenye alinipea hii nyumba niishi, nikaeleza vizuri sana, unaona?
So why did you lie to us? Why mbona uliambia watu kwa platform yangu unalipa rent?
Tulia.
Au unasikia vitu nakwambia sasa?
So ukasema tulia, Collo, tulia, unaona?
Mbona ulikuja kwa platform yetu ukasema unalipa rent? Comment section. Mimi mtu alisema analipa rent ya pesa ngapi?
Sasa I said sikata, lakini after hapo
Umejua hizi ndio vitu sipendangi.
Collo.
Collo ulikuja ukasema naishi kwa store. Mi Blessing hata nikiwa live nikitoka hata kazi hata ya mjengo, I always come to Blessing hata nimeenda store.
Relax. Unaongea sana bro. No. Unaongea sana bro. Relax. Auka, can I say something?
Go ahead, go ahead.
The Wakaragosi family, nashinda unani mention sana and I was never part of this na hujai nitaja in any other platform. So my question is very simple to you. Who are you exactly and have we met before? Tumekutana?
Okay, Blessing.
No, ndio au la?
Mimi nimenini like nimedance kwa platform yako.
Tumekutana kwa Okay, umekutana, umekuja kwa platform yangu.
Yeah, dance.
When you came to my platform, I always have some supporting guys there. And ulishinda ukisema up, up, up na nikaku up udance, eh? The background ulikuja ukidance is almost the same where you are, but ulisema you live with your mom. I want to repeat exactly what you said. Hukusema uko na wife, ulisema you have siblings, you are staying with your mom, you are a dancer, unapaka rangi, unatafuta kazi, ukisikia mahali mtu ana paint, you also do tuitions for kids, si ndio? Ulisema side hustle, unapaka rangi, you do tuition, dance is like passion, it's something you do out of passion, right? Na tukakuuliza mam yuko wapi? Ulituambia mam ameenda sokoni kutafuta mboga, right? Yes. Na whatever amount utapewa utashare amongst yourself we na siblings and itafikia mam. Nikakuuliza kama mam ayuko and where is your sibling? Ukaniambia sijui yako dukani, si ndio? Duka was just a distance away, right? Nikakuuliza namba nikakuuliza namba ya kutuma pesa, nikakuuliza namba ya kutuma pesa, nikakuuliza tutumie mama ama tukutumie?
Blessing, one minute. DJ, one minute. Dakika moja. Guys, can you share the live with the Mashir? Thank you. Endelea, Blessings.
Tukakuuliza tukutumie ama tutumie mam, okay? Ulisema kwa hapo kwa mam eti ndio tukutumie tu, lakini utahakikisha imemfikia. That was already a red flag to me. You never wanted to introduce your mom to us, according to me. Tukasema hadi watu wangu wakasema, nikawauliza idea, should we wait for the mom or demand for the number? Tumtumie ama mna suggest aje? Eti guys, tulishaamua kumtumia, kama itafikia mam ni sawa, kama amesema ni mama anamlea na anaishi na mama na anakula kwa nyumba ya mama and other siblings, akiona atapiga kona isifike kwa mama, hiyo ni baraka atakuwa amejizuilia. We decided and sent the money to you. Tukakuuliza where is the number? Hiyo namba pia ulisema sijui iko kwa duka. Tuta confirm the other side. Unakumbuka your words? Hiyo duka tu kuwahi ona huyo sibling wako, hata tujui kama ndio huyo mke wako today.
Yeah. Ni kibanda.
Okay, ni kibanda. So you never
Ilikuwa kibanda, Blessing. Yeah.
So huyo mke wako mimi nimeshtuka kwa kamambo uki now introducing a wife in a kitenge. You never mentioned that you have a wife. Ulisema tu you have siblings na unaishi under your mom's care, okay? So umeoa lini? Hiyo ni swali yangu. Na hii pesa ilifikia mamako?
Yeah.
Ile pesa tulikuchangia?
Okay.
What pesa yenye ulipata kwa platform yangu is more than enough to buy a trolley.
Ilimfikia. Wacha
Is more than enough to buy a trolley ya mayai. So umeshinda ukienda kwa other platform una raise this money.
Exactly.
Eh.
Si kote, Blessing. Blessing iko hivi. Thank you, like umekumbuka I was in your platform. Mimi first of all, hiyo siku uliniambia like kwa sababu umenipatia ya dance. So you gave me like you decided like uni bless to your people like nimedance kwa platform yako. In fact you said umeona nikidance na haunijui, tumekutana kwa hii platform. Ukaniambia umenipatia hii ni ya asanti, like okay, you have shown up.
Hata usiongee sana cause utaongea milele according to no, wait, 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 wait.
Ndio. Haya.
Hata usiongee sana. You are one kind of person, nimekuona from your voice unaweza jitetea milele, but I don't want to go into much stories. If you really know you are genuine, what I just said, the amount you got from my people is more than enough to buy a trolley. Usiniambie eti oh, mara specifically this was a blessing to you for dancing. If you are mature enough and you know what you really want in life, what was the next thing you're gonna invest in? Whatever you are asking for from the other platforms. Hiyo trolley I don't think inaweza pita 5,000 hata ukienda jua kali. And you got that money from us. So, to cut the long story short, ndio Mondi asionekane mbaya. Me, I'm not gonna back you up. Sawa? Bring your mom tumuone. Don't even bring your wife or your sibling. Bring your mom.
And I want really know kama hiyo pesa ilimfikia half venye ulisema.
Blessing, when was this huyu jamaa alikuwa kwako?
It's hardly a month ago. And Dan, the man from Southern Sudan, is one of the supporters who sent like 2,800, and other people, I don't know myself, I did 700, and some of my two friends did 1,000, 1,000 plus another 500. This guy got more than 5,000 from my platform. I sent it from my number. So ye kila siku atasema hii ni ya kudance.
It was 4500. It was 4500.
So ye kila siku Okay, it doesn't matter. Is that not enough for a trolley? That's the point I want you to prove here. Kama you're really focused that one day you like to be a business owner.
Okay, it is enough. Okay, I can, it is enough.
Where is your mom?
Okay, and I can just go and check if he
And I really like venye una sita sita psychologically. I really like venye una sita sita how you when you want to answer questions like I think I'm not part of this. I usually don't like contributing into people's issues. I'm not someone of TikTok chai and whatever contribute kwa story kaa zako. But whenever someone is gonna come here that I've interacted with before, na naona there is no ukweli kwake, I'm not gonna side with that. I think I'm just out. So Askofu is gonna decide and his people, other judges, but actually I'm on the side of Omondi. There is something not adding up. Nilikuona ukiongea kwa Kamambo, I always come at random. TikTok ni kwa kila mtu unaweza pita, hata kama si platform unataka. I was quiet then, nilisikia venye ulikuwa unaongea. Wewe huwezi jua ni kina nani wako comment section. Personally nilikusikia. So I'm not gonna be part of this. Askofu will decide, but me, I'm taking Omondi's side.
Ama ni
Unless bring your mom and show us where you live and where you usually take your money.
Bwana uonge huyu mtu these guys they have mastered
Watu wanajinyima kukutumia pesa, bro.
They have mastered the art of lying. The art of kutu. Bwana nyinyi hamuelewi bana. Hamuelewi.
Sawa, iko hivi, iko hivi, iko hivi, Auka. Auka. Na wale viewers wako hapa 6000 6000.5K ya.
Imagine Auka, imagine let me surprise you. Let me surprise you. This boy, unaona venye wamevaa vizuri na venye hata huyo bibi anang'ara. Eti walisema kwa live yetu walituonyesha kwa video eti wako na vyombo mbili za plastic, vikombe mbili za plastic, sufuria moja na sahani mbili. Nikawauliza, bro, no matter how much you want to pretend that you are suffering, what kind of pretense is this?
Acha niite mom. Acha niite mom. Acha niite mom. Acha niite mom.
Anyway,
Umuite tena kwa nyumba yenye unaishi, na ulisema the other time uko kwa family house. Leo umekuwa uko na nyumba yako, na ulisema unaishi under your mom custody, unakaa na mamako under your mom's watch.
So Karagosi, umesaidiwa kwa Nyakwar, kwa Emma, kwa Blessing.
Hapa ndo ninaishi. Unaona hapa? Hapa ndo naishi.
Ebu background, ebu background.
Nataka viewers waangalie. Hapa ndo
Ile bike iko wapi? Ile bike iko wapi? In the same same house, hii nyumba yenye uko tu. The same, The same house, si nje, ndani.
Ndio hiyo.
Mahali ulikuwa una dance nje iko wapi?
Ndio ile baiskeli. Ndio ile baiskeli.
Boss, hapo ulisema kwa mamako bwana. Hii nyumba imekuwa yako na bibi yako tena.
Hapo si ni kwa mama. Hapo ni kwa mama, hapa ndo kwangu mali naishi. Sure.
Nyumba yako na bibi yako iko wapi?
Eh?
Mnalala wapi na bibi yako?
Hapa ndo naishi. Hapa ndo naishi.
So mnaishi na mama hapa na wife?
Ah, si nilikuambia mali naishi, aki ukakumbuka vizuri, like nilikuambia vizuri. Sawa? Mali naishi
Usishinde ukijieleza sana, jibu tu swali. Where is your mom's place? Is it the same house ama hii ni nyumba yako na bibi yako?
Pale mali baiskeli. Hii ni nyumba yangu.
Where is your mom's place? Wacha kuzima kamera. Where is your mom?
Ile. Ndio ile.
Bro, bro.
Si nina turn.
Maintain your camera. Una turn how many seconds? Unajua unatuona ni kama sisi ni wageni kwa technology.
Ndio hii. Hapo ndio mali mama anaishi.
Do you have to put off your camera to turn it? Where is your mom? Can you bring your mom live on camera? Kama ako hapo.
Ndio huyu.
Can you call your mom?
Okay, mom. Unaongeleshwa hapa na acha ni turn.
Unashinda ukiturn nini?
Si ninatanisha kamera, DJ.
Auka manga.
Ati wanasema hapa ni store. Sawa.
Auka, mbona unazima kamera?
Wanasema Wewe, hapa ni kwa
Hapa.
Auka uko wana zuzu bana. Hizo seconds za kuzima hiyo kamera no.
Haya, ndio hiyo.
Wacha niongee na yeye. Wacha niongee na yeye. Nyamazeni kidogo.
Ndio huyu mama.
Mambo?
Poa,
Habari ya asubuhi, pole kwa kukusumbua.
hakuna neno.
Niko na maswali mawili tu ama matatu kuhusu huyu kijana yako. Ni mtoto wako?
Kabisa, mtoto wangu kabisa, mtoto wangu wa tisa.
No, jina yake anaitwa nani?
Benjamin Ingosi Shitsama ni na nini ni Karakosi.
Okay. So bibi yake ako wapi? Ako na bibi ama ako na sister ama pale ambapo naishi na nani?
Hapa anaishi na bibi.
Okay, so anakuambia kitu ya kusema.
Ndio hiyo bado.
Very nice. Aha. Very nice.
Niambie, wacha nisonge mbali ndio ujue.
Haya, haya, hapo anaishi na nani?
Anaishi
We kijana fanya aje? Patie mamako simu ashike uende nyuma yake huko kando.
anaishi
Haraka haraka. Mpe simu ashike, we uende huko nyuma.
hata amenipatia, weka huko, acha nikae hapa.
Haraka haraka huko. Ako wapi? Ako wapi?
Ako huko mbele kabisa, mimi niko hapo kwa mlango.
Madhe mpaka wewe unatuona mjinga.
Hatumtaki mbele, tunamtaka nyuma yako. Tunamtaka nyuma yako. We want to see both of you on the camera.
Yaani madhe
Penja, kuja ukuje hapa nyuma yangu, anasema kuja hapa nyuma.
madhe mpaka wewe unatuona wajinga.
We want to see both of you on the same
Wacha
Kuja hapa nyuma
camera.
tuendelee.
yangu, kuja nyuma yangu.
Wacha tuendelee.
Ah, ndio huyu hapa.
Madhe. Madhe, nikuulize.
Ndio eh.
Huyu mtu anaishi naye ni bibi yake ama ni nani?
Ni bibi yake.
Ni bibi yake.
We nyumba yako iko wapi?
Okay, so wewe pia unaishi kwa hiyo compound?
Ah, mi niko na compound yangu juu na yeye ako hapa chini.
Okay.
Juu wapi?
Hapa niwaonyeshe, nisonge mahali naishi.
Ngoja kidogo kabla usonge. Wanalipa rent ya pesa ngapi hapo?
Wanalipa 1500.
Oh, wanalipa rent ya 1500?
Eh? Jana na rent.
Wanalipa 1500.
Mimi ndio naishi kwangu lakini sijamaliza kujenga.
Okay.
Nyumba ndio sijamaliza.
So hapo hapo kwenye haijamaliza kujengwa kwenye yeye anaishi ni kwa nani?
Unajua
Si hapo ndio kwa
hapa ni kwa kwangu nasonga hapo, nika barabara kamepita katikati kakukawanisha upande wangu na upande anaishi.
ndio swali nakuuliza, hiyo plot ya haijamaliza kujengwa si ni yako?
Nikuonyeshe hiyo barabara? Hii si yangu, yangu nitakuonyesha iko tu hapa hapa mahali niko tu. Barabara ndio imekawanisha. Nisonge hapo uone.
Tulia. Sasa bibi yake anaitwa nani? Huyo bibi umesema anaishi naye?
Anaitwa Shiko.
Shiko. Wameoana miaka ngapi?
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka moja na anyway, sawa. Sasa kuna troli ya mayai alibaiwa aende auze mayai. Troli iko wapi?
Iliharibika lakini iko hapo ndani, naweza kuonyesha.
Okay. So na mbona hajaweza kutengeneza ama kumeenda aje hajatengeneza troli?
Ni hali ya pesa.
Hali ya pesa. Na wakati amechangiwa kwa hizi platform ama amechangiwa hapa kwenye sisi tupo, huwa anakuambia amechangiwa. Kuna siku alichangiwa pesa kupea, alikupea pesa?
E, alinipea.
Alikupea pesa ngapi?
Hata aliniambia siku hiyo alinipatia 500.
We.
Wewe wacha kumwangalia wewe.
Do not engage your mom now.
Wewe wacha kuangalia mzazi wewe.
Omondi, uliza mama kuna watoto wangapi? Aliniambia the number of siblings. Uko na watoto wangapi mama? Kijana yako aliniambia the number of kids.
Watoto kusa. Harakisha harakisha.
Njoo hapa. Ndio huyo hapa.
Mama, mwambie follow the host. Hebu sema follow the host.
Follow the host. Host.
Hapo sasa. Tuendelee.
Endelea. Unaenda kuja. Hawajasema utoke. Akaa hapo.
So madhe, hao vijana umewapatia nyumba ya kuishi, wakulipe 1500 per month.
Collins, endelea.
Hiyo ni information inanifikia na naarifiwa kwamba hiyo shamba yenye ijamaliza kujengwa ni shamba yako na umekuwa ukiwaweka hapo kwa sababu wamekuwa wakikupea pesa kidogo kidogo kutokana na hii maneno yao ya online. Leo wamedanganya hapa, wametoroka. After siku mbili tatu wanadanganya kwingine, wanatoroka. After siku nyingine wanadanganya kwingine, wanatoroka na kadhalika na kadhalika. So hebu tuambie ukweli, hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba yenye wao, okay, wao wamesema hawalipi rent. According to him amesema saa hii kabla uingie hapa halipi rent, lakini wewe umeingia hapo umesema wanalipa rent tena. Sasa
Unajua
Wewe nani Shiko unaweza toka hapo? Mama fanya aje?
mtu ya mwenyewe Shiko toka.
Fanya hivi, fanya hivi. Hebu songesha simu mbali kidogo na wewe. Kidogo tu ili tuone mtu anakuambia nini hapo. Haya, ongea.
Oh.
Haya, tuambie sasa, kijana anasema yeye analipa rent. Alipi rent. Wewe unasema yeye analipa rent. Kwa hivyo nani anadanganya?
Unajua hapo mbele alikuwa analipa rent hiyo. Lakini sasa akawa anapungukiwa na huyu mama mwenye hapa ni rafiki yangu. Sasa nikamwambia anajua historia yangu kwa sababu hao watoto baba alipokufa aliniwacha ni mzigo kubwa wakiwa wadogo. Mimi niuze mboga wakule chakula ama wakae hivyo. Nikamwambia sasa hata akitoka ni shida tupu. Ndio huyo mama akasema wacha akae tu kwa sababu yeye ni rafiki yangu. Lakini alikuwa analipa 1500 per month. Ikakuja ikamlemea. Na huyu mama ni rafiki yangu kabisa. Sasa vile aliangalia vile maisha yangu nakaa, akaona sasa huyu hata nikisubukusa huyu tena arudi hapo itakuwa ni shida. Watakaa wapi? Na huko kwangu sina nyumba nyingi, niko tu na nyumba ya kulala peke yake. Sijainua hii nyumba yangu, ndio naendelea kuinua polepole, nione Mungu mahali atanifikisha. Sasa historia yangu iko hivyo, hata mkiangalia nyumba yenyewe naweza enda round na simu muione vile ilivyo, ndio muhakikishe kweli ni shida tupu tu. Sasa ni hivyo kulivyo.
Kuna mwingine mwenye ako na swali, concern? Collins.
Mkitaka nitembee kwa nyumba yangu yote niwaonyeshe ploti yote mzima muone. Sina rumu nyingi, niko na rumu mbili za kulala tu, na niko na hao wengine. Sasa hao wengine wanalala kwa rumu moja na mimi nalala kwa rumu ingine na msichana, na vijana wengine nimeweka kwa rumu ingine moja. Na huyu sasa bila ako na bibi, siwezi lala na yeye na bibi hapo, inakuwa ni shida. Na kazi ni hiyo hiyo ya mboga tu.
Collo.
Hata mkitaka nitembee na simu uone kibanda, naweza waonyesha mahali nauzia, naweza waonyesha ploti yangu vile ilivyo, muone, muhakikishe kweli, muone ni ukweli ama namna gani.
So Collo, kuna swali lingine?
Wacha watu comment section pia waulize swali kwa sababu mimi mwenyewe nilihost hawa vijana na waliweza kunidanganya, so there's nothing more I can say concerning this, kwa sababu mimi au unajua mi I wanted to help them, but venye walikuja sasa, huyu kijana, ngoja nimuulize swali simple. Alisema hapo kwenye anaishi kuna caretaker. So kazi ya huyu caretaker ni nini na ni nani? Because alinisomea namba na nikamwambia arudie namba, akashindwa kurudia the same number. So he was guessing a number, okay? Yenye iko off tu nipige. So.
So mama, nikuulize, hapo kuna caretaker?
Ni kijana mwenye ploti tu ndiye anakuja kuangalia.
Okay, huyo ndio caretaker.
Sasa huyo chochote kikitokea ama kikifanyika, huyo ndiye ataulizwa maswali, kwa sababu huyo ndiye anaangalia hiyo ploti.
Sawa sawa basi sawa. Mimi sina maneno na wewe. Wacha tusikize watu wengine pia. Asante.
Aya.
Nashukuru.
Blessings, do you have anything else to say, to ask?
Imeisha.
So, ma'am, Ma'am, kabla uende, uko na namba ya M-Pesa?
Haya, bye, nashukuru. Niko nayo.
Uka ulikuwa unaniita?
Nilikuwa nauliza, do you have anything to ask, anything to say?
No, swali zangu nilikuwa nimeuliza and I'm gonna stay out of this. Sitamzuilia mchango anytime, any day, but I'm not part of it.
No, okay, thank you.
Yeah.
This is, ma'am, uko na namba ya M-Pesa?
Niko nayo, niwasomee?
Kidogo tu. I think guys, hii platform kuna watu wengi wametuibia sana. Tumechangia wezi, wamekuja wakatudhalilisha. This guy is only hata hizi fika 50,000 wamepata from the platform. So I really don't find this necessary. If you can support them, let's support the mother. Tumeibiwa hapa millions of money. So many people wametuibia. If you want to support these guys, kama unataka kuwa support, support the mom. I really feel sorry for the mom personally. To support madhe, Hiyo kidogo inaweza patikana imsaidie.
Nashukuru. Mungu akubariki sana.
Yeah, so kama ni 5K ya Blessings, hiyo si pesa kidogo. Buda, tumeibiwa hapa mamilioni na pesa. Na ingekuwa hizi trending guys ama big shots as we call them, nobody questions them, we don't parade them here and all that blah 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 blah. And we've seen them
Nitawaombea Mungu awabariki jamani.
Ingekuwa mtu mwingine, hata mimi hakuna mtu angeniuliza hizi maswali nini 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 nini. So if you want to support this guy, tenda wema, nenda zako, full stop. So ma'am, hebu sema namba yako, mimi nitakutumia 5000, I hope itakusaidia. That is for me.
Mungu akubariki sana kijana wangu, Mungu akupe maisha marefu.
Ukienda kunini nayo hapo siko. So guess whatever you can support, support the mom.
Ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
Just for the mom. Huyo kijana bado kuna mikono miwili, anaweza piga shughuli zake yeye. Mama, sema namba yako.
Nashukuru sana. 0701 94 54 67.
67.
Hivyo 0701 94 54, Alice Tanga ama Alice Mhabi Tanga, yote full name ya kitambulisho.
Inatoa jina gani? Aya, nimekutumia 5000.
Omote, my love.
Mwana kichwa naenda kupeleka babe remote.
Janifagilia hii room. Hii ni nini? Ni panya. Wenda hivyo. Umeamua tu waonyeshe. Waonyeshe vile uko na matako, si ndio?
Kwani mami ni mara ya kwanza kuvaa. Si nguo nishaivaa mara nyingi.
Unaenda kumwonyesha boyfriend yako, si ndio?
Mami bwana ni nini? Boyfriend ni upi?
Sawa, nenda. Anatengeneza sasa hivi.
Eh, ndo nataka niende nimuonyeshe aone alafu nimsikie kama semaje.
Ona. Sasa mimi naongea polepole, wewe wataka wasikie. Kwani ukai utakaa kitambo tengeneze. So, right Diana. Huyu ni Omote.
Usingeiweka vile ya kulala, isimamishe. Weka kwa mic huko kwa hiyo freezer, alafu tunaitoa. Let me tell you something about relationships za TikTok. Enjoy while it lasts. Hata Beauty asijisikie sana ati yeye ndo mwanamke ati hata nini atamshikilia huyo malaya. Hata yeye mwenyewe angojea atombwe aachwe. And that's the reality. Atombwe aachwe. How can I come to US please host? Tafuta samabani. Mimi mwenyewe sijui hata US baby nakaaje. Unaniuliza mimi mwenyewe ambaye hata sijaipanda hata chata. Hata zile zenye ambazo zinaendaga zikigongana huko juu dugu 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 dugu. Zile zenye ambazo unazisikiza unasikiza mawingu. Sasa unaniulizaje? Mimi sijui. Mimi ukiniuliza about the train, how to use the SGR hapo kwa America umenipeleka mbali. Hiyo ya kupeana wazungu, si watu waliharibu biashara yangu. Kuna competitor alichukua biashara yangu. Omote can never be my type. Sipendi watu wafupi. Guys, sipendi watu wafupi. Hiyo naye nilieka katika maisha yangu. Sipendi watu wafupi. Mimi I'm obsessed with tall guys, tall ladies. Yeah. I'm obsessed with hivyo, alafu dark. Si brown, si yani hapo. Niamini kama Omote ako na hizo category. Kwanza mimi msifanishe na Omote bro. Naona Marylinda, Official Chicha, Emashir, Watchdog. Sasa mimi ningeingia wapi watu watano? Aha. Sikubali. Hao wote hakuna mwenye alinitoa kwa seli. I have a house. Wao pia wang'ang'ane na tap tap zao, mimi wasiniletee. Wanikome. Chicha ng'ang'ane atafute pesa aenda kalipe ile tukutuku yake. Me have a house. I have my palace. Don't get it twisted. Umesikia Mama Tikli anazongana na soda. Shauri zake. Kwa ipi kwa mkono niko na tatu tatu. So gani? Hii ya juu, hii ya chini ama hii? Which one? Na msinikope mpaka tatu zangu. Hii tatu hii ya mapenzi, hii ninasema napenda wanawake. So ukienda ukichora pia ujue unapenda wanawake. Hii ya katikati napenda kufirwa. Hii usifikiri ni maua, hii iko na details zake. Inasema napenda kunyonya mkundu. So wewe chukua tu uende ukajinini. Utaenda mazishi by this sioni. Because guys, I'm moving out. Hata unaona nime move out kidogo, nime move out ya kwanza. You see? Hata ni kuchafu bado.
Hata tumetoa curtains tukasahau kuweka. Sasa leo najua nalala hivi, lakini imesema room moja kuna curtain, niletewe niekewe hapa. Ipi hii? Hii inasema napenda kunyonya mkundu. Si unaona huyu butterfly ananyonya ua? Unaona huyu butterfly ananyonya ua? Sasa hiyo wewe kwako unafikiri ni ua. Huyo butterfly ni mimi, yule ua ni mkundu. Nafanya hivi. Sasa niwaambie tu, usichore tattoo yenye ambayo unaenda kuona mtu amechora na yeye unaenda kufuatilia. I'm telling you, hii hapa ni unanyonya mkundu. Si unaona hii butterfly imetoa ulimi eti inanyonya nectar. Nectar ni mkundu. Ile supu inapatikana kwa matako. I think my dad is watching me. Babangu nakwambia na yeye juzi alimpigia simu nikiwa Nairobi. Hi mama, nikamwambia hi dad, how are you? Nikamwambia I'm fine. Are you good? I'm good papa. Oh, sisi pia we are good. I heard what happened to you. Don't worry mama, we are together. But mama, si uache hiyo kazi yenye unafanya. Nikamwambia halo. Halo. Mama, acha hiyo kazi yenye unafanya saizi. Mungu amekubariki na kila kitu. Halo. Ah, anasema halo. Sikuiti. Niko halo. Nikamuuliza, unasema? Nikamwambia ngoja daddy kidogo, kuna mtu ananipigia simu ya pesa. Unajua babangu anapenda pesa kama Mkikuyu. Sasa unajua mimi nilizaliwa babangu. Daddy, kuna simu ya pesa inaingia. Ngoja nitakupigia. Unajua alifanya nini? Nimekwambia uache hiyo kazi. Kwanza alijua sitaki kuambiwa. Baada mimi wasiambilike. Akaniambia hata hakungoja nimwambie, hata aniambie sawa, chukua simu ya pesa. Nimekwambia uachane na hiyo kazi. Nikamkatia simu ka. Na kutoka leo tunaongea stories zingine. Kutoka hiyo siku tunaongea stories zingine. Haizi niambia, baadaye haizi niambia tena. Babangu anapenda pesa basi kama Mkikuyu. Niko. Can't beat me. Tumetoa viti kwa sitting room, tumebakisha kiti kimoja cha mjukuu wangu. Mali analala. Kwa huwa anamkanga time ya masaa ya kulala hapo kwa sitting room. Lakini viti zimeenda, viti nimepeana by the way. Mungu akubariki na yeye pia bariki mtu. Mimi am daddy's girl forever and everybody knows it. Even my siblings. Nilikataa kugrow. Mimi ni mtoto wa baba. Hi Nonik. Ah, mimi ni mtoto wa mzee. Ah, niache. Mimi nampenda babangu. Mwenyezi Mungu aniwekee. I love my papa so much. Eish. Ooh, my papa, my everything. Fan bro amesema anatoa kesho, tutakufa na joto. Bro wangu atatoa. Bro wangu ni nani? Bro yangu ni nani? IT manager. IT, IT manager, IT technician. By the way guys, mkitaka kuwekewa ma cameras cause yuko hapa pia I can't wait. I think God didn't want me to do it here because it's a blessing. Huwa majibu yangu mbona waya wakasirishi na vile mimi utakaga kuwakasirisha. Na hama kidogo kidogo my darling. Mimi niko na vyombo. Tayari lori ya kwanza imekuja ikabeba vitu. Tumelipa 5K. Alikuwa akiniambia ati 6. Alikuwa ame 7, nikasema 6. Akasema 6, nikamwambia niko na 5. Kwa wewe kesho bado utakuja kunihamisha. Yeah. New grandkid in the house. Hello. Hello. Umekubali? Wow.
Mimi napenda rumba. Mimi ni kuzeeka. Nasikia tu rumba inapiga hivi. Nakumbuka vile enzi zangu nilikuwa nasumbua wazee wa Kijaluo. Nilikuwa naendanga club nyingine iko pale nini? Iko pale Kisimani. Hapo club ya Kisimani. Nilikuwa nawaje. Mbona watu wa hiyo rumba? Nilikuwa naenda huko nakwambia, alafu nilikuwa navaanga nguo fupi fupi. Nakwambia nakunywa, wakati huo nilikuwa nakunywa. Alafu nilikuwa siendangi na handbag, nilikuwa nashikilianga simu kwa mkono. Nakwambia nikikunywa pombe nikishatosheka na hepa. Siku moja nikakuja nikapata dingi mwanaume akanidate. We, tulikuwa tunaenda rumba, mara tuko Kilifi, mara sijui tuko wapi, mara sijui tuko wapi, mara sijui tuko wapi. Nikaja nikaboeka naye, alikuwa hajatairiwa. Lakini mboro haijatairiwa, alafu anajua kuiosha ni tamu, maanake inasugua kumwa vizuri. Unasikia, oh. By the way, mboro za kutairiwa si mbaya. Mboro zenye hazijatairiwa sio mbaya, it depends. Yaani kikolo ni kitamu, kuma mbele, kutombana, tomba mbele. Brother yangu anajua kuselect rumba. Hata natamani niende nikaketi pale na wao nikasikize stories zao za urongo. Kutombana, tomba mbele. Brother yangu na bibi. Brother yangu alituzalia mamangu marehemu. Ana mtoto mrembo. Unaona sisi kwetu tuko na jeans za mazeruzeru. Brother yangu ule alipass, tulikuwa tunamuita Yellow Man. Unaona? Ule brother yangu alipass, tulikuwa tunamuita Yellow Man. Yeye alizaliwa na nywele za yellow yellow. Alikuwa akinichokoza namuita Yellow Man, alikuwa hapendi. I miss my late brother. May his soul rest in peace. May his soul rest in eternal peace. Till we meet again. Najua tuko naye spiritually. Yep. Tulikuwa tunaongea story ya mambo poa. Niambie. Oh. Huyo Mjaluo alikuwa hajatairiwa, alikuwa na kikolo. Nilikuwa naona kama ambaye inatomwa na sausage. Naona sausage vile ikiwa mbichi, iko white red red. Si unajua ile mboro huwa iko ndani kwa mfuko, haipati jua, haipati light, so inakaa, lakini ni tamu. Ndio huwa sipendi sausage by the way. Nikionanga sausage nakumbuka mboro ya Mjaluo, lakini alikuwa loaded. Ha. Huyo mwanaume alinionyesha life. Yeye ndo alifanya, yani unajua mimi napenda watu wa class. Unajua mimi napenda class. Mimi ukiniangalia hivi kwani nakaa mchwara. Mimi love class. Tuko tunaenda mpaka Tsavo. Naenda Voi kabisa, nafika tunaenda Tsavo East. Na sikanyagi kwetu. Nauliza huyu na mwanaume ananiuliza kwenu ni wapi? Namwambia kwetu ni huko milimani huko Taita. Lakini naona njia ya kwenda kwetu kabisa. Yep. Unajua ukienda Tsavo kwetu, okay, when unakuja na ukikuja na Mombasa unaweza ingilia na pale Maungu. But ukiingia Voi Town unaingilia, kuna place unaingililia. Unapita kuna shule huko inaitwa Voi, sijui Voi High School, sasa imebadilishwa. Tulikuwa tunajua ilikuwa inaitwa Voi Secondary. Unapita hivi mbele then unaona kwetu pale. Hata sisi watu sometimes simba zikisongea karibu tunasikia. Kitambo tukiwa tukienda shule, elephants zikitoroka kwa park zilikuwa zinatufanya tusiende shule. Mafisi hizi unaweza pitia Sagala opposite. Sasa kwetu si Sagala, kwetu ni Voi. Mimi ni mtoto wa town.
Wajua sisi tulikuwa tunakaa Shimba Hills. Babangu tuna nyumba hata Shimba Hills. Siku moja nitawapeleka kwetu. Sasa hii imebaki tuko na wafanyikazi na tumepanda mihogo. Ni vile mimi sipendi mhogo. Lakini kama ningekuwa na marafiki wazuri, ningekuwa naenda Shimba Hills, nawaletea mihogo. Tuko na nyumba Magongo, Voi, huko Taita Ronge juu. Mimi mzee Mwakio alijipanga by the way. Unaona mimi babangu sisi, babangu aliweza kuchelewa kwa sababu ya alikuwa anatafuta pesa za watoto wake. Mimi babangu ndo alinifundisha kutafutia watoto wangu pesa. Mimi babangu alinifundisha maadili mema sana. Yeah, 'cause sisi hatukuwa tuna shida yoyote ile, because by the time babangu alianza kunini, by the time babangu anti ni nini ama ni joto ni spams za taira ndio zimefanya hivi. Wakati babangu alianza job alikuwa ashaji establish. Yeah. Mimi hata mtu asikie ati naenda kumjengea baba yangu. Juzi ametoka Taveta ameshikwa na mafua kali. Kuna shamba ama nimwite brother yangu ndo mjue. Kalo. Kalo. Uje usikie. Kalo. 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 Njoo nikwambie. Ngojeni msikie. Babangu alijipanga. Mimi hata wanashangaa. Na watu wengine wanasema eti oh, sijui mimi namjenga babangu, sijui namjenga nani. Sisi babangu alijipanga. Mimi hata nina mashamba babangu alinipea. Na akaniambia nibadilishe title deed. Na tukaenda kwa mkutano wa maboard ya plan na land. Njoo nikwambie. Mwanyilu. Mambo. Nakuja. Ah, njoo Kalo. Mbona umezima music?
Nimepause.
Oh, ulikuwa unataka kusikiza? Nataka kuambia hao watu. Juzi mlienda wapi na daddy?
Police station.
Achana na hiyo, ile ingine. Ile juzi mpaka amerudi ameshikwa na mafua.
Taveta.
Sema kwa nguvu.
Taveta.
Mlienda wapi?
Taveta.
Kufanya?
Kuangalia shamba yetu.
Mwambie ni eka ngapi?
18 acres.
Na iko side gani?
Jirani na kwa Ruto.
Thank you.
Eh.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuhakikishia na nataka kuambia daddy yeye alijipanga kwanza ndo akatuleta sisi kwa dunia.
Wamwache ule mzee.
Wamwache. Hey, baba yetu.
Na bado ana nyingine Gregan.
Bado Hata usiwaambie.
Gregan.
Hiyo tu nataka uongee tu kidogo.
Yu baba Gregan hapo. Na nani hapo ana nani shamba yake na nani already imeshakodiwa ili iwe airstrip. Mwambie.
Thank you. You heard my brother. Yes. Mimi si ndio maana siwezi kuwa kuro. Yes, siwezi kuwa malaya. Baba yetu alitutafutia. Baba yetu Mzee Mwakio, I respect my dad with all my heart. Naambianga Mungu niwekee baba yangu. Eh? Mimi babangu hata alikuwa akiniambia niende Taveta nikapande watermelon. Nikamwambia ngoja nimalizane na nyumba yangu. Naja kufanya ukulima. Mtanikosa hii TikTok. Naenda kupanda vitunguu, naenda kupanda watermelon. Na babangu hanilipishi chochote. Hiyo shamba alituganyia eka moja moja. Lakini sasa mimi aliniambia if you, mimi ni mtoto wa dad. Wewe ukitaka kupanda yote, we don't care mama. Do business. Aliambia watoto wake wote, mtu yote mwenye anataka kufanya biashara, if you want to do farming, shamba iko huko Taveta, nendeni mkalime. Nikamwambia daddy, ngoja nimalize kujenga, na nikimaliza utaniona nikiingia. Mkiniona nimepotea TikTok, mjue nimeenda kufanya ukulima. Nitakuwa nakwambia naenda kupanda watermelon cause kuna maji huko. Kuna niende nipande watermelon, nipande vitunguu nikiwa nauza. That's my plan. Nitakuwa na doki sawa sawa. Imagine tuko na shamba ni ile tu ni mimi mwenyewe tu nilikuwa nataka kwanza kujiestablish. Nilijua mjukuu anakuja, so I had to rush my things. Mjukuu wangu akuwe mahali safe, si mambo za kupangisha tena. Mimi nakwambia nimefuatilia step za babangu kabisa. Mahali kuna bedsitter zangu Ni plot ya babangu alinipea, sitawaambia eti nilinunua. The only thing niligharamikia ni kwa sababu nilikuwa nabadilisha. Inafanya. Sawa. Usilale, nifagilie hapa kwanza. Yeah, na sijigambi but najisikia I'm happy for my father. Si watu wengine wanakuja kujengewa choo TikTok na TikTokers, wazazi wao wanajengewa choo na TikTokers. Not me. Not me. Kuna kinini karash kameme hapa kwa nywele kanawasha na kunywa 0% alcohol. Mimi sitawadanganya eti naenda kumjengea babangu nini, sijui naenda kumjengea nini. Mimi there was a time babangu aliniambia kuna wakati maisha yalinigeuka akaniambia nirudi nyumbani. Mimi siwezi rudi nyumbani because mimi kicheche, mimi napenda kuzurura. Na babangu ni yule mtu ukikaa naye anakuambia mambo za Mungu, sijui oh, sijui Yesu alitoka msalabani akakufufuka. Mbona unatupa hiyo dude langu? La nywele. Sijui alikufa ninio, alikufa msalabani nini. Ukienda out anakwambia mama stop this, stop that. So mimi siwezi. Mimi unajua kwa mtu mzima. Unaona? So mimi nikamwambia sirudi home. Nikamwambia mimi the only thing I want from you ni unisaidie kulipa tu rent miezi mitatu. Then nitashika njia. So that's why anything I do for my dad. Mimi nilikuwa nishajipanga kujenga nyumba. Mimi nilikuwa nishaanza kujenga nyumba kitambo. My dad akawa mgonjwa. Sikufikiria ndugu zangu, sikufikiria sijui nani, sikufikiria nini. I chucked all my money from the bank to cut my dad's bill. Lakini unajua mgonjwa wa kansa, pesa haitoshi. So at least ile nilikuwa nayo, I helped my dad. My dad my everything. Nakumbuka wakati huo nikibambanya maisha, ananiambia mama rudi nyumbani. Namwambia dad sikuji. Anaingia shambani, anaambia mfanyakazi anaingia shambani. Wanatuna sukuma, nilikuwa naletwa sukuma kutoka ninio, kutoka home mpaka Mombasa zinakuja. Naenda pale Mwembe Tayari nachukua mboga, sukuma, tomato, ameniwekea unga ugali, ameniwekea maragwe, ameniwekea mchele. Mimi napenda babangu. Yaani, hey, mimi ndo nawaambia hakuna kitu unaweza niambia kuhusu babangu. Me I love my dad with all my heart, with all my soul. Ndio maana mimi hata chochote kile babangu anajuanga sana kuni blackmail because babangu ataniambia mama, internet imekatika. Namwambia daddy, internet imekatika. Namwambia sawa, nimesikia, tumia do. Mama, niko na mafua, sina appetite, nataka ninio hapo sasa Lina, nataka supu ya kuku. Oh my dad. Na sasa hiyo wanafuga kuku. Nishaifungulia paka biashara ya kuku, walizikula pyu. Babangu ni generous. Ukienda home anawapikia kuku. Namwambia daddy, hizi kuku nilikuwa nimekuwekea wewe ukwe busy. Uko unapitishwa pitishwa na kuku left right and center. Nilienda nikamnunulia zile kuku za kienyeji. Nikamwekea. Nilimnunulia kuku zilikuwa 300. Tudogo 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 nikawajengea place. Ukienda kwetu nyumbani, dada zangu wakienda weekend wanaenda wanapikiwa kuku tatu tatu. Mimi nikienda tunapikiwa kuku, babangu anasema tuchinjiwe paka za kubeba. Tunaulizwa mnarudi lini, tunasema zinachinjwa zinawekwa kwa freezer. Tunarudi Mombasa, kila mtu amebeba kuku zake. Ziliisha. Pu, ziliisha. Imagine zote. Namwambia daddy, nimekununulia wewe ndio ujikeep busy na bibi yako mkae hapa. At least msiboeke, cause babangu ni mtu anapenda kufanya fanya kazi. Mwenyezi Mungu aniwekee babangu. Nampenda sana. Nimemaliza kujenga nyumba yangu, namjengea baba yangu one bedroom. Nataka at least sometimes wafunge nyumba, yeye na madhe wakuje wakae kwangu. Na hata si lazima wakule na mimi, nitawastokia chakula kwa hiyo nyumba because tayari tumeanza. Niwastokie chakula, wako tu wanaketi hapo nje, waone wanaitwaje kitukuu akikua.
That is what I want. Nataka kufuga kuku, nataka kuweka kanga, nataka kuweka rabbits. Sasa nataka babangu akikuja nakaa na mimi kama 3 months. Anafanya hizo hivyo. That's what I want. Hiyo tu ndo nataka. Hiyo ndo nataka. Anything for my... Aki kuna kingine hapa kanawasha. Kamefura hapa ndani. Unaona? Kanawasha. Hi my brother John. Mi napenda John. What happened? What happened? Where? Nimewambia jamani mniache, ni spams. Aki bebe wangu samelala sana. Guys, sai tumsengenye because hayuko hapa. Malelime. Malelime. Ah, siwezi uliza mtu, mimi mwenyewe ni mkulima baby. Unasikia niliwekea babangu kuku. Mimi mwenyewe naweza uliza, Kuna beste yangu anaitwa Dada Mdids. Dada Mdids ako Liko, anaishi Swiss, but Likoni ako na kuku. Kwanza yeye ndo alinifanya mpaka nikafungulia wazazi wangu hiyo biashara. Woo, kuku zake ni tamu. Kuku za, hii ni filter my love. Okay guys, without filter. Ndo hii. Na hii ni color gani? Sasa ndo mtaka kuona uso yangu ndo hii. Baba yangu, ati baba yangu, tulikuwa tunaongea kuhusu. Si nimesahau. Hii story ya filter imenichanganya. Tulikuwa tunaongea kuhusu kuku. Kuku zimedu. Oh, ana kuku tamu. Kuku nakwambia nilikuwa natoa Likoni mpaka Bamburi. Huyo na yeye anaitwa Dada Mdates. Huyu yuko hapa TikTok. Nakwambia alikuwa anafuga kuku. Nilikuwa naenda huko kwake. Nakwambia amezitengenezea tena simple. Kuku zinataga, kuku za nyama. Aya ndo alinipea hiyo morali. Ananiambia dada, tafuta hizo kuku uanze kutengeneza. So mimi kwanza mbona nilikuwa naishi nyumba za kupangisha, nikamwambia I would love to do it to my parents. Then I did it. Nikaanza na kuku 50 wiki ya kwanza, then hizo zikakaa wiki nikaongeza 50 cause watu wanazunguka kwa kijiji wakaenda kutafuta zile kuku kienyeji. Unaelewa? Si zile kuku zenye zinanunuliwa za kienyeji, no. Unaenda kwa kijiji unanunua kuku kifaranga, zile vifaranga zimekuwa kuwa. So tulikuwa tunanunua hivyo. So zilikuwa zinatoka boma tofauti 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 hivyo. Hata kuna wakati zilipigwanga picha. Ah, nimekumbuka. Kwa hiyo story ilikuwa iflow. Kwa sababu nilikuwa nishaongea. Guys, my people, my 255 people, my team Mwakio. Nawauliza swali. Baby wangu kuna mwingine amenikasirikia kwa inbox. Haina shida. Akikuja akitaka kunimeet sawa, mimi niko. Kama hataki kunimeet ni sawa, kwa namuona anani text. Sikizeni, I'm dating Elliot. Guys, nimempenda sana. Sasa sijui tabia zake. You know, let me tell you something. You see me, mi naongeanga upuzi, I know. But I'm not malaya malaya. Mi sifungui miguu nikafanya tabia mbaya. But yeye alikuwa kwa relationship ya 8 years. So wamekosana na huyo mtu wake.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.